Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Tunaliombea jina. Kitu cha pili, ili livishwe nini? Tunawekeza nini kwenye jina? Heshima. Yako majina mengine ni aibu, lakini jina lako wewe litavaa heshima. Na kuna watu wanataka uvae aibu, lakini Mungu nakwambia atakuvisha heshima. Twende kitabu cha Esther, utamwona Mordekai. Hamani alikusudia kumvisha aibu, lakini alikuwa anavisha aibu kwenye nini? Kwenye jina. Na saa ya kuvishwa heshima hakupandishwa orera, aliitwa Mordekai kwa jina, akapewa cheo. Twende Esther. Esther sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Esther sura ya 6. Tunapoliombea jina tunawekeza kitu cha pili ndani, ni heshima. Mama, ubebe heshima, jina lako libebe heshima. Biblia inasema usiku ule mfalme akupata usingizi, akaamuru kiletwe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana imeandikwa kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero akasema, je, ni heshima gani? Mfalme Ahasuero akasema, ni heshima gani? Ni heshima gani au ni jaa gani? Jaa maana yake aibu. Ni heshima gani au jaa gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili hayo? Watumwa wa mfalme waliohudumu wakamwambia hakuna alichofanyiziwa. Maana yake alistahili apewe heshima ama aaibishwe, lakini waligundua kwamba anastahili kuheshimiwa, wakaminya, wakatulia. Kwa inawezekana kabisa kuna watu wamezuia heshima yako, wameimute, wakazuia, hakuna kupanda cheo, hakuna kuongezeka, hakuna kusifika, asionekane mbele ya watu, aishi huko nyuma ya ua wa nyumba. Kwa hawa mfalme anauliza kafanyiwa nini? Kama hakupewa heshima basi kaaibishwa. Kinyume cha heshima ni aibu. Kinyume cha heshima ni jaa. Kafanyiwa nini? Mfalme akasema ni heshima gani? Na mimi natafuta heshima yako ulionao. Una heshima gani? Dada, kwenye jina lako na heshima gani? Kwenye biashara yako na heshima gani? Kwenye jina lililobeba utumishi wako una heshima gani? Kwenye familia yenu mna heshima gani nyinyi? Au mna aibu gani? Maana kama hakuna heshima kuna aibu. Kwa leo kikataa heshima, beba aibu yako. Lakini lengo la sisi kuomba, tunataka tuweke heshima kwenye jina. Hata kama ulikuwa uheshimiwi, hata kama jina lako lilikuwa ni la kudhalilishwa, Mungu anakwenda kukupa heshima siku ya leo. Anasema, je, ni heshima gani aliyofanyiziwa? Watumwa wa mfalme wakamwambia hakuna alichofanyiwa. Kwa mfalme akasema, yuko nani bewani? Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika hayo uliyosema. Ndipo Hamani alipoyatoa mavazi na farasi, akamvika Mordekai na mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mji, akapiga mbiu mbele yake, hivi ndivyo itakavyofanyiziwa mtu huyu ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake Imefunikwa. Sema amina my friend. Kwa hapa ukisoma vizuri utaelewa aliyekuwa anazuia heshima ya Mordekai ni Hamani. Kwa Hamani alikaa kwenye lango la mfalme, lengo Mordekai asinyanyue kichwa popote. Akapanga na mipango ya kuangamiza. Utasoma Esther sura ya 3 mstari wa 13, akaandika na waraka wa kuwaua, unaitwa waraka wa Hamani. Anasema hawa Wayahudi wote wafe, lakini lengo Mordekai, kwa sababu kwenye feiri anagundua huyu jamaa kesho na kesho kutwa kama hajafa kiti anakaa. Kwa wenzetu wanaona mbele, wewe unaona hapa. Wenzetu wanaona kesho yako, wewe unaona leo yako. Ukienda Esther sura ya 4, Wayahudi wanafanya maombi. Walikaa kwenye mfumo wa taifa lingine bila maombi. Sasa wanaomba. Walikuwa wanaombea nini? Majina yao. Jina la kwanza lililoombewa ni jina la Esther, ilikuwa ime expire kwenye mfumo wa ndoa. Ukienda walipoomba sura ya 4 wakafunga siku tatu. Ukienda sura ya 5 Esther anarejeshewa heshima. Ilikuwa imeenda wapi? Ilikuwa imefutwa. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kamuulize Esther. Anawaambia kina Mordekai, mme wangu yapata siku 30 hajaniita, hatujaonana. Naomba mfunge na mimi nafunga. Kwa maombi waliofunga wakaomba siku 3, walikuwa wanaomba kibali chenye kuheshimika kwenye kiti cha ufalme. Hauwezi kuheshimika kwenye biashara usipojiombea kwanza. Usipoliombea jina lako la biashara, mfumo wa wafanyabiashara hautakuheshimu. Kuna vigezo na masharti wanayajua. Kwa hawa walipoomba sura ya 5, Esther akavaa mavazi yake, ni yule yule Esther kaliombea jina lake. Mfalme alipomuona akampa na nusu ya ufalme. Kilichochelewesha baraka yake hakuombea jina lake. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ufunuo 3 mstari wa 1. Kuwa mke wa mfalme hakuna maana una heshima ya mke. Unaweza ukawa mke jina, unaweza ukawa mfanyabiashara jina, unaweza ukawa mchungaji jina, unaweza ukawa mtumishi jina, unaweza ukawa bosi jina, jina tu, heshima una.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.